Matinga, Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje? Aisee, simu yako imenishtua ulivyoniita, nikasema kwamba kuna nini tena? Maana wewe naye sasa ulishaniweza. Yaani nikiona simu yako siwezi kujizuia kabisa. Hebu niambie ulichoniitia kwanza, ili nishushe presha, kwa sababu mwanzo hapa mpaka nilipo sina amani kabisa. Nawaza kuna kitu gani ambacho kimekufanya ukanipigia kwamba nije chapchapu nisichelewe.
Ondoa shaka, ondoa shaka kabisa, kuwa na amani kabisa. Unajua lile swala lako la juzi tulipokuwa pale nyumbani, ukaniambia siwezi kufanya chochote mpaka nikuoe. Nimekaa nikafikiria, nikaona kwa nini nisimuoe huyu binti, kwa sababu unaonekana una nia dhati kwangu, na isitoshe nilishapita viwanja vingi sana, lakini huku nilikotoka sikupata chochote kile. Kwa sasa hivi natamani uwe mke wangu wa ndoa sasa. Tuzae watoto, maisha yaendelee. Kwa hiyo kuhusu lile ombi lako la kukuoa, nipo tayari.
Hakika Mungu ni mwema. Aisee, Mungu asifiwe sana jamani. Leo mimi Aisha naenda kuolewa. Ninavyokupenda mume wangu, tutaishi kwa amani. Ila mimi naombi moja, mume wangu mtarajiwa. Naomba basi uanze kusali. Alafu unavyojua nataka nikupeleke kwa wazazi. Sasa kuhusu vipi hizo nywele zako? Utaonekana muuni mpenzi wangu. Lazima unyoe hizo nywele uende ukiwa msafi nyumbani. Kwa sasa sisi dini yetu hairuhusu vitu kama hivyo. Alafu mzee wangu ukiangalia ni mtu wa dini. Atasema ninaenda kuolewa na muhuni, na mimi sipendi uje kutukanwa pale nyumbani mbele zangu. Maana mimi na moyo mdogo, sitoweza kuvumilia. Nilikuwa nakuomba lakini mpenzi wangu, samahani kama nitakuwa nimekukwaza.
Aisee, mbona tena kunyoleana nywele? Lakini sio mbaya, kwa sababu nishaamua kukuoa, lazima nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Nakupenda sana. Alafu unajua tena sisi wahuni tukishapenda tumependa. Kwa hiyo nitakupigia na kale kanyimbo ka umenibadilisha wewe. Yaani hapo lazima unibadilishe wewe, kwa sababu sio ni sababu ya kuendelea kuwa kwenye maisha. Nakupenda sana, nakupenda sana. Na nadhani ningependa nikutane na mzee wako ili tuweze kuliweka sawa hili swala. Wewe unadhani suluhisha, nipa namba yake, nitampigia baadaye, nimwombe tukutane sehemu tuweze kuliweka sawa, ili nione ananipa utaratibu gani, mwisho wa siku tupange mipango ya harusi. Au unasemaje kipenzi changu?
Sawa, karibu sana, karibu sana nyumbani. Maana mzee wangu huwa ni mtata, ukisema mpigie simu kakutana sehemu nyingine hawezi akakuelewa. Cha msingi wewe njoo nyumbani, mimi nitawapa taarifa. Njoo nyumbani, upaone nyumbani nakotokea mimi mwenyewe. Kuna siku naweza nikakupigia simu njoo nyumbani. Wewe umeshapajua mpenzi wangu, sio lazima mkutane sehemu zingine. Kwa hiyo usijali, karibu sana nyumbani.
Karibu sana kijana, karibu sana kijana. Hapa ndo nyumbani kwa binti yangu, mimi ndo mzazi wake na nampenda sana. Ukiangalia yeye ni mtoto wangu wa kipekee, kwa hiyo ameniambia kuhusu wewe na alishanipa taarifa zako kipindi, nikaona nimwambie kwamba kukaribishe nyumbani uje tukutane, tufahamiane. Kwa hiyo ningependa kujua kwamba unaitwa nani, unatokea wapi, na nini kazi yako, na una malengo gani na binti yangu, kwa sababu sipendi kijana atakayekuja kumchezea mwanangu hata siku moja. Mtu atakayejaribu kuchezea binti yangu lazima tutapambana naye. Sitaki binti yangu achezewe. Nashukuru sana mzee wangu, nashukuru sana mzee wangu kwa sababu nimefurahi kupajua. Nimefurahi sana kupajua. Ukilinganisha mwanao tunapendana, nampenda sana. Na kama unaweza kuniuliza kwamba mimi naitwa nani? Mimi naitwa Matinga, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe. Pia niko hapa mjini nafanya kazi za biashara ndogo ndogo, kiufupi mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo nimependa sana kupajua hapa mzee wangu, nimependa sana kupajua. Kwa hiyo ningependa tuwe familia moja, uwe mzazi wangu, niwe mwanao. Sasa naenda kuishi na binti yako. Kwa hiyo nashukuru sana mzee wangu kwa kukufahamu. Sawa, sawa, nimekuelewa. Kikubwa hapa ni kufanya taratibu zote ambazo zinahitajika ili uweze kumwoa binti yangu. Lakini pia mimi ni mtu wa imani, mimi ni mzee wa kanisa, kwa hiyo nahitaji kujua vipi mwenendo wako. Nikikuangalia hapo kichwani, sijui Bob Marley, sijui Lucky Dube, Hizo rasta hapana, kwa upande wangu sijazipenda. Lazima uwe kijana mwema, uwe kijana mwenye mfano kwenye jamii. Wadogo zako najifunza nini kutoka kwako? Kwa hiyo jaribu kubadilika ili uweze kuishi na binti yangu. Tofauti na hapo yatakushinda. Nadhani umenielewa.